Jenga tuta. Tuta hili lina urefu kwa kwenda mbele kilomita 4.36, na maana mita 4360 na wimo wake wa wastani mita 5. Hapa wakati tunaanza kujenga tulikuta pako bea, tukaanza na zoezi la kuclear site. Baada ya kuclear site tukachimba tunaita foundation ditch kama ni base. Tukachimba, baada hapo tukaanza kudamp kifusi, tukawa tuna raise mpaka ilipofikia ule wimo wa mita 5 ambao unatakiwa. Baada hapo zile kuna sehemu korofi ambayo tunaamini kwamba maji yanaweza kawa yanapiga, tukaweka mawe makubwa hapa mbele tutayakuta kwa upande huu ambako mto ulipo. Baada hapo tukapanda nyasi ili kuzuia tarehe 10 Julai 2013.
Ilianza 2010.
Tulianza 2011 tarehe 4 Februari kikundi cha wajenzi kilifika pale, lakini kazi ilianza rasmi tarehe 28 Februari.
2000.
Sasa kipindi hicho tukakutana na msimu wa mvua, kwa kidogo utendaji kazi ulikuwa mgumu, na baadhi ya mitambo ambayo tulipewa kidogo ilikuwa utendaji wake si mzuri sana.
Umelikabidhi
Ukabidhi tarehe 19 Oktoba 2015 kabidhiwa na kwa halmashauri, kwa sababu watu walikaa muda mrefu sana, kwa hiyo na watu wao wakawa wanahitajika pia kwa shughuli nyingine, kwa ikaonekana tulikabidhi kwa halmashauri. Lakini wakati tunalikabidhi tayari kulikuwa na baadhi ya itilafu ambazo zilikuwa zimetokea na tuliandika taarifa kutokana na mto, yani katikati ya tuta na mto kuna shughuli za kibinadamu zilikuwa zikiendelea, kilimo na ardhi kwa ujumla ilikuwa iko wazi, na kama hivi unavyoona moto kama hivi umewashwa hapa, paitakiwa pawe kuwe na vegetation kiasi kwamba hata maji yaweze kidogo kuweza yapunguzwe spidi ya kubomoa tuta, lakini ndo kama hivyo unavyoona moto inachomwa. Lakini pia pembezoni mwa mto kulikuwa kuko wazi, na kwa sababu mto kingo yake imepanda juu zaidi kutokana na mchanga unatoka huko juu, kwa mto kina kikapungua, kwa maji yakijaa, kwa sababu maji ya mto huu yanatokea Kiteto, Dodoma, yote yanakusanya. Kwa hiyo yanapokuwa mengi, yanapokuja maeneo haya yanakuwa maji ni mengi. Sasa yanapokosa ile vegetation ya kuweza walau kuzuia, yanaanza kutafuta. Kwa hiyo yakaanza kuja kumomonyoa tuta. Yalianza kumomonyoa sehemu tuta ya kwanza ilikuwa ni Novemba 2015, Novemba. Kaanza kumomonyoa kama takriban kama mita 100 na ilikata kama mita 3 kutoka kwenye yani ya tuta upande wa mto. Bahati nzuri tulisaidiana na, lakini tena 2016 mwezi Aprili sasa kilichotokea ikawa mto, sababu mto na tuta ilikuwa almost, kuna baadhi ya maeneo ni mita 200 mpaka sehemu nyingine mita 500, lakini mto sasa ukahama kutoka kule ulipokuwa ukaja sasa kwenye tuta kabisa, na tuta sasa likawa ndio kingo, ya ikawa ndio kingo ya ule mto. Sasa kwa sababu hichi ni kifusi, kifusi kitanyonya maji na maji, ule mto sasa muda wote yamekaa pale almost for 6 months. Tuta ndio lilikuwa kingo ya mto, kwa hiyo ikaanza kumomonyoa na ndio hali iliyotokea. Lakini tulikuwa tunaandika ripoti mbalimbali kwamba tunaomba basi walau hata mazingira, walau miradi ya mazingira tuweze kupanda hata matete au tufanye chochote kile ili mto kwanza urudi kwenye eneo lake la awali.
Wa kutunza mazingira kadiri ya maagizo toka mwaka 2013, kwa sababu unaona mazingira yanaharibiwa.
Ndio mkuu. Sawa, kwa maeneo ambayo yalikuwa yanapita kamanda yale yako ndani ya pembezoni mwa tuta, huwa tunajitahidi kupanda sana matete na utayaona yapo, ndio namna ambayo tulikuwa tukifanya ili kuhakikisha mto.
Kilosa oye! Sina mkutano wa hadhara, ila tunasalimiana. Na Watanzania tumejenga tabia njema. Tunapokutana ni jambo jema kutakana hali. Nimekuja kwa maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja kuangalia maendeleo ya tuta ambalo lilijengwa na serikali yetu, lakini ikiwa ni mwendelezo wa tuta lililojengwa na serikali wakati wa ukoloni na wenzetu Wajerumani. Na tuta hili limekuwa likitumika kama kinga kubwa ya maafa ya mafuriko kwenye mji wa Kilosa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukiwa kwenye mkutano na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mbigili kwenye mpango wetu mpya wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya uchumi wa viwanda alimwomba Waziri Mkuu kuona namna gani tunaweza kuchukua hatua za tahadhari katika kuhakikisha kwamba tuta hili haliendelei kuharibika ili kuepusha maafa ya wanakilosa wengi. Sasa kwanza kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningependa wanakilosa wafahamu jambo moja, kwamba tuta hili ni la kwao. Hili tuta sio la Waziri Mkuu na wala sio tuta la serikali na wala sio tuta lako wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wala sio tuta la mkuu wa wilaya. Tuta hili ni la kwetu wanakilosa. Ni la kwetu wanakilosa kwa sababu kubwa moja. Ni tuta ambalo litaenda kuokoa maafa ya wananchi wengi katika mji wetu wa Kilosa na hasa katika kata yetu ya Mbuni. Kilosa oye! Sasa kama sisi wanakilosa tukianza kwa kulitambua hilo, tunatakiwa sisi tuwe raia namba moja wa kulitunza tuta hili. Nimepokea taarifa na nimekuja nimetembea, lakini jambo la kwanza nililojifunza, badala ya ninyi wananchi wa Kilosa kumiliki tuta lenu kama ni tuta la kuwakomboa, tuta muhimu ambalo limetengenezwa na serikali yetu kwa ajili ya usalama wenu, lakini nyie mmekuwa ni watu wa kwanza kuliharibu. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mnachokonoa maisha yenu kuwa hatarini ninyi wenyewe kwa makusudi. Baadaye muidai serikali kwamba ina wajibu wa kuwaokoa. Sasa katika hilo, mimi kama waziri mwenye dhamana ya maafa sitoweza kukubaliana na tabia yenu wanakilosa ya kuharibu miundombinu iliyotengenezwa na serikali kwa faida yenu. Nimeanza kwenye mto Mkondoa pale kwenye daraja. Nilitegemea maagizo yaliyotolewa wakati tuta hili linajengwa. Nyasi zilipandwa na askari wetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na maagizo ilikuwa nyasi zile zitunzwe, pasichomwe moto, zisifanyike shughuli za ufyatuaji wa tofali ndani ya mkondo wa mto, usifanyike utendaji wa kulisha mifugo kwenye mto. Lakini jambo hilo wanakilosa mmelipuuza, na kwa pamoja mmeshirikiana kuharibu mazingira kwanza ya tuta na mazingira ya mto wenyewe. Nimefika pale nyasi zote zimechomwa moto, na sisi ambao tuko hapa wote tunashuhudia na hakuna anayeona kwamba tuta hili ni kwa ajili yetu sisi na awe raia namba moja wa kufanya ulinzi wa kutosha. La pili, wakati tunahangaika na maafa yenu kama serikali, tulitoa maagizo viwanja vipimwe na wale walioko katika maeneo hatarishi wahamie kwenye viwanja, kwenye maeneo yaliyopimwa kuyakimbia maafa. Taarifa nilizonazo hamtaki na mnadai mpaka mlipwe fidia. Sasa sijui nani awalipe fidia kwa kuokoa maisha yenu nyie wenyewe. Ninayasema haya, nimewaambia msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kama serikali ilishatoa fedha Wizara ya Ardhi, Wizara ya Ardhi ikapima viwanja, wanakilosa akili za kuambiwa changanya na za kwako. Tulitengeneza maeneo maalum kwa ajili ya mapito ya binadamu na mapito ya wanyama, na maeneo hayo yamewekwa ngazi, yametengenezwa vizuri. Matokeo yake mapito yale yaliyotengenezwa kwa ajili ya binadamu na wanyama hayatumiki. Mmeamua.
Kutengeneza mapito yenu mengine mapya. Mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe. Mjenga tuta hili la kuwazuia wanakilosa ni sisi wenyewe. Unapoona mwenzako anavunja utaratibu wa kuhifadhi lile tuta, wewe raia uwe raia namba moja wa kumwambia usipite huku, usipitishe mifugo hapa, usifanye shughuli za maendeleo ya kiuchumi hapa. Lakini nirudi pia tena kwa halmashauri ya wilaya. Ninaomba kupatiwa mpango mkakati wa halmashauri wa wilaya wa kuhakikisha tuta hili linalindwa. Hatuwezi kuwa tunalijenga kila siku. Upande wa pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakushukuru. Umenikumbusha jambo la msingi. Na wakati unanipa briefing ya ziara hii umeniambia alikuja waziri wa maji. Moja ya kazi kubwa ambayo ikifanyika itasaidia mto huu Mkondoa usihamehame na utasaidia kurekebisha athari na dalili za kuwepo na maafa na mafuriko ni pamoja na kujenga bwawa la Kidete. Na umeniambia waziri wa maji alishachukua jambo hili na aliahidi kwamba atakwenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo kazi yangu kama msimamizi wa sera nitakaporudi serikalini ni kwenda kukaa na waziri wa maji na kuona ni namna gani tunafanya kazi hiyo ili kusaidia mto usipate maji mengi, maji mengine yapungukie kwenye hilo bwawa ulilolisema. Kilosa oye! Tutakwenda kuzungumza. Jingine kubwa la msingi ni wenzetu pia wa miundombinu. Tunapoendelea na miradi yetu ya miundombinu, tutakwenda kushauriana ni namna gani tunafanya, kwa sababu mafuriko haya yakiendelea kutokea yatasababisha pia hata njia ya reli kufanya nini? Kupotea na kuharibika kwa kiasi kikubwa. Lakini nirudi pia tena kwa halmashauri ya wilaya. Ninaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kila mwaka halmashauri ya wilaya inapopanga bajeti yake ya maendeleo ya miundombinu katika halmashauri, hakikisheni angalau inatengwa bajeti kidogo ya ukarabati wa dharura katika tuta letu la kuokoa mafuriko kwenye mto Mkondoa. Kila mwaka hakikisheni bajeti inatengwa. Halmashauri ikae ione mahitaji gani ambayo yako ndani ya uwezo wao. Mkoa ukae uone ni mahitaji gani yako ndani ya uwezo wao, na hatimaye tuletewe sisi kule taifani ili tuweze kufanya maamuzi ya haraka na tuta lianze kukarabatiwa kwa haraka sana kabla mafuriko mengine hayajatokea. Kilosa oye! Kwa hiyo ninawaachia serikali ya wilaya na halmashauri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa watapitia kwako na utakuja kwangu. Kila mtu abebe jukumu lililo ndani ya uwezo wake. Halmashauri ifanye ya kwao, wilaya kwa ujumla, mkoa uone wanaweza kufanya nini, na yale ambayo yataonekana yameshindikana, na sisi sasa taifa tuone tunaweza kufanya nini. Lakini nirejee kusema hatutaendelea kufanya ukarabati wa tuta hili kama hatua hazitachukuliwa za kulinda uharibifu wa tuta kwetu sisi wanakilosa wenyewe kuchukua hatua za kujirekebisha tabia zetu za kuharibu tuta hili. Upande wa pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakushukuru kwa sababu kwa kweli kwa kushirikiana na viongozi wetu wa wilaya, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na watendaji wengine wote, mmeendelea kufanya kazi nzuri ya kuibadilisha Kilosa. Kila unapofika Kilosa inazidi kubadilika. Na haya yote ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Dr. John Pombe Magufuli na chama chake. Tumeona na umeniambia naendelea kuubadilisha mji wa Kilosa ufanane na hadhi ya Kilosa kama inavyotakiwa. Nakupongeza.